Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi alwahid alahad almunfarid as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, napenda kuihusia tena nafsi yangu kwa mara ya pili, pamoja na kukusieni ndugu zangu watukufu wa Islam, hususan katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakuna mcha Mungu wala mafikio mazuri katika ulimwengu huu bila ya kumcha Allah tabaraka wa taala, ili kuitengeneza akhira yako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, tukiendelea na hutuba yetu ya pili, hususan tukiamrishana mema na kukatazana mabaya, kama tulivyoona katika hutuba yetu ya mwanzo, kubwa zaidi tukiliangalia swala zima la kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Nikisisitiza tena, tupo mwisho wa mwaka, ndio wakati wa kujitathmini, sio mwisho wa mwaka kuchoma mipira barabarani na kufanya mabalaa mbalimbali. Mwisho wa mwaka ni kukaa na kujitathmini, ndani ya mwaka umefanya jambo gani ambalo lenye manufaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wewe ndio utakuwa miongoni mwa watu wenye akili sawa sawa. Ndugu zangu katika iman, amarana Allahu taala, ametuamrisha Allah tabaraka wa taala baada ibadatihi wahida, baada ya kumwabudu yeye peke yake, la sharika lahu, pasi kumshirikisha na chochote, swala la kuwatendea wema wazazi wetu wawili ndiyo katika mambo ambayo yatakufanya ndugu yangu Muislamu kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Idha kana yaumul qiyama, itakapofika hiyo siku ya kiyama, kharaja shay'un min jahannam, kitatoka kitu katika shimo la moto wa jahannam. Ismuhu Harishi, jina lake kitu hiki kitaitwa Harish. Tuluhu baina samai wal ardi, urefu wake ni baina ya mbingu na ardhi. Wa ardhuhu, na mapana yake, min almashariqi ila almagharibi, ni kutoka mashariki mpaka magharibi. Fayaqulu Jibril, malaika Jibril atasema kumuuliza huyu Harishi, ila aina tadhhabu ya Harish, mpaka wapi we Harishi unakwenda? Harishi atamwambia malaika Jibril, ila arasati lhukmu, mimi naelekea katika uwanja wa hukmu. Man tatlubu hunaka, nani unakwenda kumtafuta katika uwanja wa hukmu? Harishi atamwambia malaika Jibrilu, atlubu khamsatu nafarun, mimi nakwenda kuchukua watu wa aina tano katika uwanja wa hukmu. Miongoni mwa watu watakaochukuliwa na arshi kuingizwa katika moto wa Allah moja kwa moja, aqul walidaini, wenye kukosa radhi za wazazi wao wawili. Ndugu yangu Muislamu, chukua fursa ya Ijumaa hii tukiwa ndani ya mwezi wa Dhulqaada, mwezi mtukufu kabisa, tukikaribia kuumaliza mwaka mpya, mwaka ili tuingie katika mwaka mpya wa Kiislamu. Chukua fursa ya kwenda kulia kwa mzazi wako. Chukua fursa ya kwenda kuomba msamaha kwa baba yako na mama yako. Nazi haishindani na jiwe, ndugu yangu Muislamu. Leo imefika hatua mwanaume anayejisifia yeye ni shababi anamfukuza mzazi wake, kisa ameambiwa na mkewe kwamba anamloga mzazi wake.
Mtoto ametembelewa na mama yake, mama anafika ndani ya nyumba analala. Asubuhi mtoto anaamka, mke anamwambia, leo nimeota ndoto mbaya sana usiku, ndoto nimemuota mama yako mzazi akinija kunifanyia masuala ya kichawi. Janaume linaamka katika kitanda, anamfukuza mzazi wako, rudi kijijini. Mke wangu kila akikaa hapa anasema mambo yake hayaelewi elewi. Mama rudi kwanza, hukunipa taarifa kama unakuja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo yanaharibika, unakwenda kutafuta mchawi na kwenda kufanya ushirikina. Mchawi ni yule uliyemfukuza ndani ya nyumba yako. Nilipata kusikia kisa, bwana mmoja amemfukuza mzazi wake mama yake na kumtupia vitu nguo zake nje, sababu amekwenda nyumbani kwake bila ya taarifa. Yeye yupo katika birthday na rafiki zake wa kazini. Sasa mama amekuja na nguo za ovyo. Mama, nakuomba rudi kijijini, nitakuagiza uje siku nyingine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mzito ndugu yangu Muislamu. Haya ni maafa makubwa. Kazi nzuri ungeipataje bila kutoka katika tumbo la mama yako? Mke mzuri ungempataje bila ya kutoka katika tumbo la mama yako? Leo inafika hatua wazazi katika ulimwengu huu wanatuachia majumba mbalimbali, mali mbalimbali, mashamba mbalimbali. Baba na mama wanaondoka katika ulimwengu huu, watoto wanauza mali za urithi, wanashindwa hata kutoa sadaka kwa ajili ya kuwatolea wazazi wao. Tena watoto wengine ndio imekuwa mtihani mkubwa. Maeneo ya Vingunguti, baba alipigwa panga tena akiwa ndani ya msikiti, kwa sababu mzee kila akiambiwa ile mahala wauze, mzee mbishi, mzee hataki kuuza mali yake. Mtoto amevuta bangi yake saa 11 alfajiri ndani ya msikiti, maeneo ya kwa Pelapela, mzazi anapigwa panga la kichwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzazi anaelekea akhera kwa ajili ya mali yake aliyoitengeneza mwenyewe. Lakini imefika hatua ndugu zangu, mali tunaachiwa na wazazi wetu. Wazazi wanaondoka, mali zinauzwa, watu wanakwenda kujenga majumba mbalimbali. Tena wazee wengine wameondoka katika ulimwengu huu wakiwa katika msimamo wa dini. Leo majumba wanayaacha yanageuzwa magesti katika mitaa yao. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema, idha taraka al-abdu du'ai lilwalidain, pindi atakapoacha mja kuwaombea dua wazazi wake wawili, inqatihu anhu rizqa, riziki itakatika kwake yeye, mambo yatakuwa magumu kwa sababu ya kuacha kuwatolea sadaka wazazi wako. Na kula mali zinaondoka, mashamba yanauzwa, mwisho mali watu wanagawana, wanakwenda kujenga magesti, wanakwenda kufungua mabaa. Matokeo yake mambo yanakuwa mazito, mtu anahangaika huku na kule, anaingia katika shirki ya kumshirikisha Allah. Eti anachukuliwa baada ya mambo kuharibika, wanakuja watu wanajiita watani, eti sijui tumchukue huyu tumpeleke katika kaburi la mama yake, kwa sababu mama yake amekufa. Huyu akiwa bado hajamridhia, akiwa na ugomvi na mama yake, anapelekwa katika kabri. Akifika pale eti anaambiwa maiti kwamba msamehe mtoto wako huyu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe na aliyokupeleka wote washirikina, na mkifa mnaingia katika moto wa Allah. Chukua fursa hii, nenda kalie kwa mzazi wako, nenda kamwambie mama, nimekosa, baba, nimekosa, naomba unisamehe, mimi ni mtoto tu kwako. Hata kama mazito gani ulioyafanya, mama moyo wake atarudisha. Mama ni mwepesi kukumbuka uchungu aliobeba mtoto wake. Mama ni mwepesi kukumbuka siku aliyojifungua, atarudisha moyo wake, atakusamehe. Ndugu yangu Muislamu, usijitie ujabali kwa vipesa vidogo alivyokupa Allah. Usijitie ujabali kwa ajili ya nyumba nzuri yenye tairizi unayokaa. Siku utakapoondoka, chumba chenye tairizi utatolewa, utapelekwa uani. Tena jiko ndo litakalotumika kukuosha na kukuvisha sanda ili uelekee katika nyumba yako, katika kabri. Nenda kajute kwa mzazi wako, usisubiri mpaka mzazi aondoke katika ulimwengu huu.
Haya ni maafa makubwa yalimpata sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Arkama ilifika hatua katika sakalatil maut, hali yake ni mbaya, anapelekewa taarifa Mtume wa Allah, anaambiwa ya Rasulallah, sahaba wako kipenzi Arkama yupo katika hali mbaya, katika sakalatil mauti, anashindwa kutamka shahada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawatuma masahaba, anawaambia nendeni mkamtamkishe shahada Arkama. Ni maajabu makubwa katika zama zangu, sahaba wangu kuondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa kutamka kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sikiliza ndugu yangu Muislamu, huyu ni sahaba wa Mtume Arkama. Masahaba wanafika wanamtamkisha shahada, Arkama anageuka kushoto, anageukia kulia, ulimi mzito, ulimi umefunga, hautamki kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maswahaba wanaona ni kitukio kizito, ni jambo zito, halijawahi kutokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia ya Rasulullah, Arkama anashindwa kutamka shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mguu wake, anafika katika nyumba ya Arkama, anamkuta Arkama yupo kitandani, yupo hoi, anashindwa, hamjui anayoingia wala anayetoka, anashindwa kutamka kalimatu tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akimtamkisha Arkama, Arkama hatamki chochote. Mtume anakaa anafikiria, anawaita majirani, anawauliza Arkama wazazi wake wapo wapi? Majirani wanamwambia Arkama mzazi wake anaishi huko katika kijiji cha pili, lakini Arkama huyu hatujawahi kuona mara kwa mara mzazi wake akifika katika nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafakari, anawatuma maswahaba, nendeni mkamwite mama yake Arkama. Mama Arkama anapelekewa taarifa, anaambiwa unaitwa kwa mwanao Arkama. Mama Arkama anasema mimi siwezi kunyanyua mguu wangu kuenda kwa Arkama. Maswahaba wanamwambia anayekuita ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Arkama anasema nakwenda kwa sababu nimeitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mama yake Arkama, vipi, angalia mtoto wako anashindwa kutamka shahada, una jambo gani baina ya wewe na mtoto wako? Arkama anashindwa kutamka shahada, sijawahi kuona sahaba wangu katika zama hizi. Mama Arkama anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto huyu alikuwa hana heshima na mimi. Mtoto huyu ilifika hatua hata nguo akipata kwanza ampe mkewe, alafu ndo aniletee mimi. Mtoto huyu alikuwa hana adabu na mimi, anasema na mimi chochote, anafanya jambo la aina yoyote, mimi nikawa mtoto huyu nimeachana naye kabisa. Mtume anamwambia mama Arkama, msamehe mtoto wako, moto wa Allah ni mkali. Huyu vipi atakapoenda kuingia katika moto wa Allah? Na ikiwa pepo ya Allah ipo chini katika nyayo za mama zetu, vipi Arkama atakapoelekea kwa Allah, mwanao yupo katika sakalatil maut? Mama Arkama anasema siwezi kumsamehe mtoto huyu, amenifanyia mambo makubwa. Mtume anawaambia masahaba, sasa kama hutaki kumsamehe mtoto wako, mimi naona bora tumwadhibu hapa hapa. Nendeni masahaba mkalete kuni tumchome huyu Arkama hapa hapa, kuliko kwenda kuungua katika moto wa Allah. Tumuombee msamaha kwa Allah. Huyu Arkama akienda kwa Allah atafikia mafikio aliyokuwa mabaya. Kuni zinaletwa, ananyanyuliwa Arkama, anawekwa katika kuni. Sasa anambia masahaba, leteni moto tuwashe ili tumhukumu hapa hapa. Angalia hekima anayoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moto unaletwa, mama tumbo limemshika, amekumbuka siku aliyomzaa Arkama, amekumbuka siku ambayo uchungu ulimuuma wa Arkama. Anamwambia ya Rasulullah, usimchome mtoto wangu, mimi kuanzia leo nimemsamehe mtoto wangu. Pale pale Arkama anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Arkama anatamka kalimatu tauhidi, roho ya Arkama inakuja kuondoka katika mikono iliyokuwa salama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mimi na wewe tunaoishi na upasi na wazazi wetu, kwamba mganga wako wa kishirikina akashakudanganya, basi umetoka na hapo wewe mama, basi eti alitaka kunitoa mchango mia niue, kashindwa kukuua siku ambayo uchungu unamuuma, angekubanilia kule hospitali usirudi hata nyumbani. Ndugu zangu, tufungue ukurasa mpya, turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tuombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, alafu turudi kwa wazazi wetu, twende tukawaombe msamaha. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kumcha Allah.